Karibu sana kwenye chaneli yetu hii. Sasa ni AdSense. Huyu tunaweza kusema huyu ndio bosi wa YouTube. Ni huyu ndio bosi wetu. Kuna vitu ambavyo nimekuja kuvizungumza katika siku ya leo. Siku ya kwanza nimekuja kuzungumza ni jinsi gani unaweza kupokea pesa na ni jinsi gani unaweza ukaconnect na YouTube channel, ama kuna hatua gani ambazo unatakiwa kuzingatia na vitu viwili. Tukianza na kitu cha kwanza ni jinsi gani unaweza ukaconnect. Hii unapoanzisha YouTube channel au uhitaji kufanya kitu chochote, uanzishe YouTube channel, timiza subscriber 1000, timiza masaa 4000. Baada ya kutimiza masaa 4000 watch time hours, ndipo utaweza kuiona sasa hii AdSense ya YouTube. Japokuwa unaweza kuipata bila hata kuingia monetization, lakini sio vizuri kama umeamua kutumia YouTube. Ni lazima usubirie YouTube wenyewe kwambie bwana, fungua AdSense sasa, na kila kitu kinajitiki chenyewe. Tukishafikisha masaa 1000 una apply step number 2, wanakuambia uombe matangazo. Kwa hiyo ukiomba matangazo moja kwa moja na kupeleka kwenye AdSense, unaweka taarifa zako, umeona. Baada ya kuweka taarifa zako sasa ndipo wanakagua kituo chako na wao. Wanakagua tu masaa 24, wanakujibu faster tu, wanakujibu tayari umefanikiwa. Baada ya hapo ndo wanaanza kukagua YouTube nao masaa 24. Siku hizi hawachelewi, masaa 3, 4, 5 wanakujibu na kuwa tayari umeingia partner program. Ukishaingia partner program ndio una uwezo wa kuja sasa huku AdSense na kuja kuview, umeona? Kuja kuview kuangalia sasa ni vitu gani ambavyo unataka kuzingatia. Kwa sasa utaanza kuweka zile S S S S kwenye zile video zako, ina maana zitakuwa zinachuma mapato. Baada ya hapo watakutumia kitu kimoja kinaitwa verification check. Hicho kitu kinaweza kikatokea hapo. Hapo ndipo ambapo unatakiwa kuangalia verification check. Ukiklik hapo ndo utakwambia ujaze posta card. So kama unahitaji sanduku la posta, mimi kuna group ambayo niko la wana YouTuber. Kwa hiyo unaweza ukanicheki nikaweza kukutumia posta card baadaye. Ukishaingia unalipia 5000. Hilo cha kwanza. Ila cha pili basi unaweza kuweka posta card yako kwa wewe mwenyewe ambayo utajua unaitoa wapi. Okay, kwa hiyo sasa ukishatimiza hiyo dola 10, ukitimiza dola 10 wenyewe wanakuambia umetimiza dola 10, agiza pini. Utaona message kwenye email yako, utaombea huko huko, lakini kama utaona na umetimiza dola 10, unaweza ukaingia hapo ukaangalia kuna message gani ambayo imetokea, hii sehemu ya verification check. Baada hapo ukishatuma hiyo verification check, unatakiwa sasa uweke payment info. Unaona? Payment info. Kwa hiyo hii payment info ndipo unatakiwa ujaze namba zako za kadi ya benki ambayo unaitumia. Alafu baada ya hapo utajaza kitu ambacho kinaitwa Swift Bic ama Swift code. Ukienda benki utazikuta zimeandikwa pale chini, benki yote unaitumia. La, unaweza ukasearch tu kwenye mtandao ukazikopi ukazipaste. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni Swift code, namba ya benki. Ukishajaza hizo Swift code, namba ya benki, baada ya hapo basi utaweka tu jina la kupokeaji ambao ni wewe mwenyewe. Utaweka tu sijui jina la account. Baada ya hapo itakuwa tayari umeshakamilisha. Ina maana ikishafika tarehe 21, kama ukitimiza dola 100 mwezi huu hapa labda ulioisha umetimiza dola 100, na maana unakuja kupokea mwezi huu sasa ambao tupo sasa, kwa kizambo, kwa wale ambao wanatazama video hii kwa mapema. Ila kwa wale waliochelewa kwamba mwisho wa mwezi ndio unapofunga mahesabu, mwezi unaofuata tarehe 21, kama umetimiza dola 100 basi unaenda kuchukua benki. Umeona? Kwa hiyo hapa kwanza nimeelezea vitu viwili kwa wakati mmoja. Sijui vitu gani kingine tena, ile nimeelezea vitu viwili kwa wakati mmoja kwamba hii AdSense unaipata ukishaingia monetization tayari. Lakini jinsi ya kupata unapataje pesa naweza nimeweza kukuonyesha hapo. Na hapo kwenye account unaweza tukafanya setting mbalimbali. Hizi sehemu zingine nimeshindwa kukuonyesha. Kwa mfano ilivyo payment info. Hapo kuna malipo yangu kila kitu, report na malipo. Hizi sehemu zingine hizi hazina shida yoyote. Hizi ni za kuachana nazo tu. Sehemu ambazo natakiwa uzitengeneze kwa hizi. Hizi sehemu zingine zote inatumika watu ambao wenye website. Na kingine Ukiwa na AdSense usipende pende sana kuja kuishikashika AdSense, mara ufanye wewe iache kama kawaida. Kisha omba, ukishatimiza dhumuni lako na toka. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyotengeneza pesa kupitia AdSense. Unapataje pesa? So kitu ambacho unatakiwa kufanya ili mradi tuendelee na video kama hizi, basi unatakiwa usubscribe, ucomment, ushare. Usubscribe, usajili usalama button, ili mradi kila pokea video basi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.